Sisi CCM tunahubiri amani na maendeleo. Upande wa pili wao wanahubiri maandamano na kupinga kila jambo. Wewe utachagua wapi? Kumbe wote nyie ni CCM, jipigieni makofi ya kishindo. Nyie muungane nasi katika safari ya kuiletea Tanzania maendeleo. Tuungane nasi kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Kuna watu mafanikio haya tuliyowapata hawapendi hata kidogo. Kuna watu hata ndoto zao ni kuanza kuvuruga amani tu. Lakini niwaombe, Tanzania ndo hii tulionayo, hatuna Tanzania mbadala. Tanzania ni tupingane kwa kila jambo, lakini hatuna Tanzania nyingine ya mbadala. Tanzania ni hii moja. Na wengine muangalie, familia zao hazipo Tanzania. Tunawajua kwa takwimu, tunajua wako wapi, na hao ndio kimbelembele kutaka wakati mwingine kuvuruga amani ya nchi yetu. Sisi hatuna mahali kwingine kwa kukimbilia. Sisi hatuna pasipoti za uraia wa nchi mbili. Tanzania yetu hii ni moja. Niwaomba wakati nahitimisha ziara hii kuwaomba Watanzania, hatuna Tanzania mbadala. Tanzania ni hii hii. Tupingane kwa hoja, lakini Tanzania ibaki na amani. CCM oye! Dar es Salaam inaenda kubadilika. Barabara nyingi za mwendokasi zinajengwa. Huku Mbagala mradi wa mwendokasi ulikamilika mimi nikiwa mkuu wa mkoa, lakini mpaka sasa nimewauliza, mradi huu mbona magari siyaoni? Nyie mnaona magari ya mwendokasi? Mbagala nawauliza, mnayaona magari kwenye mwendokasi uliokamilika? Niseme nisiseme? Mwenezi wenu nina habari, nimefuatilia. Chama cha Mapinduzi kinafuatilia kwamba dhamira nzuri ya rais na mwenyekiti wetu wa kujenga miundombinu hii isiwe tu miundombinu, tunataka mabasi ya mwendo kasi yaingie yafanye kazi. Nimewauliza, wamenihakikishia wapo katika hatua za mwisho, wataleta mabasi kwa kuanzia 200 mwezi wa 12, mwendo kasi Mbagala ianze kufanya kazi. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi na TAMISEMI kuhusu vile vibanda, muwe na stendi nzuri na vibanda. Sasa mmoja anasema umejenga kwenye road reserve. Wote hawa ni serikali. Kwa hiyo niwaombe Wizara ya Ujenzi na TAMISEMI mmalize mgogoro huo uishe, ili mwendokasi ikianza pachangamke na pafanywe biashara vizuri. CCM oye! CCM oye! Nyie mnakumbuka mwezi wa 10 mwaka jana serikali yetu ilitia saini mkataba wa uboreshaji bandari ya Dar es Salaam. Kulikuwa na maneno mengi, lakini maneno hayo sisi tuliyachukulia ni ya kawaida, kwa sababu duniani hapa kila mtu ana kazi yake, na katika siasa tumepangana, tunajua kila chama na wajibu wake. Wajibu na dhamana ya Chama cha Mapinduzi ni kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo, na wale wenzetu wamebarikiwa, kazi yao ni kupinga. Kwa hiyo hamna shida mkishajuana.
Walipinga Bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa hivi tuna umeme wa kutosha. Ikitokea tatizo, sio kwa maana hamna umeme, aidha matengenezo au kuna jambo, lakini walikuwa wanafurahi na kupinga. Nataka niwahakikishie Watanzania, tumeenda bandarini kuona maendeleo ya mkataba kati ya bandari na DP World yanayofanyika pale. Tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. DP World wameanza kazi tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu, lakini kwa haraka haraka mwekezaji yule ametoa bilioni 214 kununua vifaa vya kisasa katika bandari ya Dar es Salaam. Zamani kulikuwa mnaona foleni ya meli, ukisimama Kawe unaona. Sasa hivi hakuna foleni ya meli baada ya uwekezaji huo. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushushaji wa makontena, meli zilikuwa zinasubiri kati ya siku 20. Sasa hivi hakuna, zaidi siku 7. Kaweka mifumo mizuri ya ulipaji, ukwepaji kodi haupo, lakini mapato yameongezeka, na kwa maana hiyo serikali itapata nguvu ya kuwahudumia wananchi, kuwaletea madawa, maji, vituo vya afya, kujenga shule. Kwa hiyo hili limefanyika vizuri sana, na wale waliokuwa wanapinga nafikiri sasa wataelewa wajibu wao waliutimiza, lakini dhamana na wajibu wa Chama cha Mapinduzi ni yale ya kuwaletea wananchi maendeleo. Waliwahi kupiga kelele, ajira za Watanzania zitapotea. Hakuna hata Mtanzania mmoja aliyepoteza ajira. Wafanyakazi 350 tayari wako DP World wanafanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.